Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na gumzo ambalo limeweza kutokea bwana.
Okay. Sawa sawa.
Wameweza watu kuwapimanisha hawa warembo wawili ambao ni mamalikia wa kwenye record label mbili ambazo zina ushindani mkubwa wa kimuziki.
Okay. Sawa.
Hapa tunaongelea Wasafi na Konde Gang.
Okay. Yep.
Malkia wa Wasafi tunamjua ni Zuchu.
Mm.
Malkia wa Konde Gang tunajua ni Anjella.
Okay.
Wasafi hapa nanili yule Kwindalini
Mziki kama yupo kama hayupo.
yule kama yupo kama kwao, tunaongelea aliye active
Okay, ambayo yupo sasa hivi anafanya kazi mpaka sasa hivi.
anafanya kazi mpaka sasa hivi.
Sawa sawa.
So kuna Zuchu na Anjella.
Okay.
Watu walianza kwanza kwenye ushindani wa kuimba na pale awali ikaonekana Anjella uimbaji wake upo chini, ni kwa sababu ya kuharibu wimbo wa Sukari.
Sawa. Sawa sawa. Mm.
Sema unaimba sukari kama chumvi
Sawa sawa. Utakuwa unaharibu ngoma ya watu, unaambiwa unapofanya remix basi jitahidi iwe bora au iwe the same kama na ile ambayo ya mtu OG.
kweli.
Sasa sio unaimba alafu unakuwa unakosea, sio ushikaji.
So sasa hivi wameenda mbali zaidi mashabiki na wanasema ni yupi mrembo kati ya hawa dada wawili, kati ya Anjella na Zuchu.
Mm. Sawa sawa. Mm. Okay.
Kabla hatujasoma maoni ya watu, wewe unaona ni yupi mkali?
Mi hapo kwa kweli wote naona tu ni watu wa kawaida.
Ukiambiwa wana chagua hapo piece ya kuwa nao ndani,
Yaani hapo hamna sichukui.
unasema labda mnipeleke katika category zingine
Labda yeye ungekwambia chagua, labda ananiambia kwamba kuna chagua kifo na kuchagua moja wapo hapo. Hapo ndo nitaangalia na penyewe tachagua kwa majonzi sana.
Kwamba uchague kifo,
Kifo na kuchagua moja wapo. Kwa hiyo hapo ndo kwa sababu sio kama hapo wote ni wazuri by the way, lakini sio kama ni wabaya, ni wazuri, lakini kwangu mimi napenda wadada fulani ambao ni mamodo sana.
lakini kwako wewe hawajakizi vigezo.
Zuchu ni mwembamba kidogo lakini kakapitiliza.
Zuchu ni hapo ndugu yangu, Zuchu hapo
Yani kidogo ana tunyama nyama. Hivi unajua mwembamba, yani kama Sesi.
kama Wema Sepetu.
Yani mimi nalukamba mtu na jirani yake. Yani hapo hamna chenga.
Kwa nyie ndio mnajiita masharukukani wa Tanzania.
Yani sisi wale watu ambao ni kina Sesi hivi nini, yani wembamba hivi ndo aina zangu za wanawake wa hivyo. Kwa sitaki kuchukua mwanamke mnene.
Kwa mwanangu wewe katika hii dunia, dunia ya mauowowo, kumbe wewe
Sipo kabisa kwenye hiyo dunia, sipo kabisa. Mimi natafuta mwanamke wangu ni sijawahi kuvutiwa na mtu ambaye ana mashapu hivi, yani mwanamke wangu ndo kama wale kina Sesi akipatikana hivyo fresh.
hivyo
Lakini sio hao.
nadhani kwamba ikitokea kwamba watu wanao date na wanaotamani kuwa na wanawake wenye mauowowo wote wafe, watabaki wazungu redi
Okay. Ambao wanaotamani
mauowowo au yani wanao date na wanatamani.
Waafrika wengi mtakufa, sisi tutabaki wachache sana. Waafrika wengi mtakufa. Nimeona memes moja imeandikwa kwamba wanawake wembamba wote wachomwe moto. Nasema jamani, mbona hivi nikaanza kuanza kutishana samani, mara wanaume wafupi wote wamwagiwe asidi wafe. Maisha si ni magumu sana, changamoto sana.
Huyu hapa kaja akasema we Anjella ni pisi ya kwenda kabisa, alafu ina shape, sio huyo Zuchu.
Okay. Kwamba Anjella shape yake iko fresh, manake ni ya kwenda, yani ni inauzika, ni tofauti na Zuhura Kopa, lakini wote ni wazuri, kila mtu kwa kiwango chake.
Makini.
Kwa kiwango chake kila mtu ni mzuri.
Na hii bwana, siku moja nilikuwa nakuonesha hapa video moja hivi ya Anjella alikuwa anasherehekea birthday yake pale Konde Gang.
Okay. Okay.
Anjella nikakwambia mbona huyu mrembo kabadilika hivi?
Sawa sawa.
Yaani kazidi kuwa mzuri.
Nazidi kupendeza.
Inaonekana pesa sabuni ya roho.
Asivyo si unajua kuna vitu anavyovitumia, kuna vitu ambavyo anakula, kuna vitu ambavyo asivyo anaishi maisha fulani ambayo ni classic, maisha fulani ambayo ni mazuri.
Huyu hapa anasema wacha kufananisha warembo na wahuni. Warembo wote ni mashabiki wa Anjella.
Huyo ni Harmonize anamshabikia binti yake. Kwamba anasema yani hiyo ni na
Harmonize mwanangu achelewi. Kwenye alipo binti yake lazima naye yupo.
Yep.
Tutawaletea hapa nini ambacho mashabiki wameweza pia kufunguka baada ya Harmonize kuwa ameongea hivi kwamba wacha kufananisha warembo na wahuni.
Sawa sawa. Okay.
Huyu hapa anasema kwamba ana PCK huyu. Anasema msiwe mnafananisha Anjella na vitu vya ajabu ajabu. PCK naye eleweki. Sijui hapo amemvaa Harmonize.
Nilipitia katika alikuwa na, yani ni mtu ambaye Kueleweka maisha yake, yani huyu mwamba amesimamia upande gani ni kazi sana.
Imekuwa ni kazi sana.
Mtakaa mtasumbuka, mtaumiza vichwa vyenu, lakini ni mwamba ambaye ni mgumu sana kumuelewa kwamba huyu kasimamia side ipi, side ipi.
Ni kweli.
Ni kazi sana.
Huyu hapa anasema kwamba nasemaje huyu? Anasema PCK hili nalo kwamba hili nalo kumbe lijinga hivi. Nimeliona leo. PCK huyu anaambiwa. Huyu mwingine anasema kwamba Angela ni habari nyingine. Kwa sababu kwamba PCK kwamba wewe umefanyiwa massage. Kwamba wewe umefanyiwa massage ile au madaktari hawajazaliwa. Alikuwa na maana gani?
Masaji ya yaje?
Sijui ana maana gani.
Okay.
Huyu hapa sasa kwamba Angela ndo habari ya mjini, kwa sababu kwamba wacha kufananisha Zuchu na sura za ajabu kenge wewe.
Kwa hiyo nani, kila mtu anasimama kwenye upande wake, kwamba kuna wanaomsifia Zuchu kwamba Zuchu ni bora, ni mzuri, nini. Kwa hapo hawajaongelea kwenye kuimba, wameongelea kwenye nani ni pisi kali, nani ni mzuri kati ya Angela pamoja na Zuchu.
Urembo ni urembo.
Maana wote sio kwamba ni warembo kivile, wote ni wa kawaida. Sasa nani ambaye kamzidi mwenzake?
Huyu hapa anasema kwamba sasa Zuchu ana sura gani jamani? Kenge wewe. Kwa sababu kwamba wacha kufananisha Angela na vitu vya hovyo. Kwa sababu kwamba Angela sawa na inzi tu.
Jamani, mtoto watu mnamwambia hivyo jamani, kweli
Kwa sababu kwamba kabisa, yani kama andazi lililokosa mafuta.
limepauka. Haya bana, mtoto wa watu mnamfananisha na vitu vya ajabu ajabu.
Huyu hasa kwamba huyo Angela sura kama sinia, mfananishe mdomo mfananishe na chuchu. Hivi nyie vipi?
Yaani kwa kutulia.
Huyu anasema kwamba mrembo au mtulivu tu?
Nani?
Angela.
Angela ni mtulivu.
Kwa Angela sio mrembo, ila ni mtulivu.
Ila ni mtulivu. Siku hizi mpaka niliona anakuwa kuna mtu anamwambia kwamba alikuwa anapiga picha na kuweka, anakuwa anaonyesha dole la kati lile, Angela akamwambia sasa wewe siku hizi umeanza kuonyesha picha za hivyo ni nini?
Naam.
Badilika bana, ukua hivyo.
Alafu anasema yule kwamba atakuja siku za mbeleni aimbe gospel yule.
Tena anasema hivyo.
Kwa sababu anasema yeye yani alikuwa anapenda sana gospel.
Okay.
So huku ni kama tu vile hela mwisho siku.
Sawa sawa. Kaingia tu yani. Anaweza kachanganya tu kama Nandy juzi kati aitoa EP ya gospel. Kwa hiyo unachanganya tu yani, unachanganya changanya. Huku ni pesa, kwa unakuwa unapiga hela na huku lakini pia kwa Mungu na kunarudi.
Unazidi kumtumikia pia Mungu. Kila hapo nakuwa vuguvugu.
Na msitatubu tu, ukishamaliza unatubu dhambi hapo Mungu anakusamehe. Mungu ni mwingi wa rehema.
Kwa kwamba wote wazuri. Kwa sababu kwamba do we jamaa akili huna kabisa. Kwa sababu kwamba shape ipi sasa hapo alionayo Angela? Kwa sababu kwamba wazee wa shoka hao, hakuna demu hapo. Kwa sababu kwamba we mpumbavu nini eti Angela? Kwa sababu kwamba ila jamani Zuchu mbovu tunaojua vizuri kwamba ila jamani Zuchu ni mbovu tunaomjua vizuri. Anasema wacha aende ukatupishe, Angela ni habari nyingine.
Sawa sawa.